Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu katika asubuhi ya leo tena, baada ya kupitia katika sehemu ya kwanza ya Morning Watch, tunaingia katika sehemu ya pili ya usomaji wa Biblia. Kumbuka anaendelea kukuletea vipindi hiki ni mimi mtumishi wako Mchungaji Julius Temba, tukiwa hapa hapa Rombo Mkuu. Kama kawaida, tunaendelea kuhamasisha, ingia katika platform yetu YouTube channel, na unaweza ukaingia ukasubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utatupata moja kwa moja. Asubuhi ya leo tunaingia katika kitabu cha Ezekieli sura 31, na bado Mungu anawaonya watu dhidi ya taifa la Misri na mfalme wao. Kama kuna watu waliomchukiza Mungu ni Misri, na ndio maana siku zote Mungu ukisoma katika Biblia utakuta haisemi Misri vizuri, haisemi Sodoma vizuri, haisemi Gomora vizuri, kwa sababu ya tabia zilizokuwepo. Gomora na Sodoma wanawakilisha zinaa ya kiroho. Wa Misri wanawakilisha watu wanaomkataa Mungu. Ninaposema zinaa ya kiroho, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia fungu la 4 na kuendelea, utakuta Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe kitu chochote kilichoko mbinguni, wala chini ya maji, wala ardhini, kwa maana Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, usivisujudie wala kuvitumikia. Na Mungu anasema wote wanaofanya mambo hayo atawapatiliza wao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Lakini kwa wale ambao wanampenda na kushika mapenzi yake anawarehemu maelfu elfu. Hapo hana kizazi, amesema ni maelfu elfu kwa maelfu kwa wale watakaokuwa wakimpenda yeye. Kwa hiyo unaposoma Biblia unabii uko bayana kabisa. Unaposoma habari za Misri inawakilisha watu wote ambao wanamkana Mungu, wanakana uungu wa Yesu Kristo, wanasema Mungu ni nani kama Farao, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Watu hao wote wanaofanya kazi katika ofisi ya shetani, ambao siku zote wanaabudu mizimu, wanatambikia, wanamwaga pombe kwenye makaburi, wanaweka maziwa kwenye makaburi. Watu wa namna hii wanawakilishwa na taifa la Misri. Na taifa hili Mungu alisema atawaadhibu kabisa kwa sababu hawana toba. Lakini ukizungumza habari ya Sodoma na Gomora, wao walikuwa katika wakati wao literally wakifanya kazi ya kimwili, walikuwa wakifanya zinaa ya kimwili. Lakini leo Mungu anasema kwamba Sodoma na Gomora leo, pamoja na kwamba wote wanaofanya kama walivyokuwa wanafanya Sodoma watahukumiwa kwa maana ya zinaa ya kimwili, lakini Mungu ameelekeza zaidi kwa wale ambao wanafanya zinaa ya kiroho. Ikiwa utamwacha Mungu, ikiwa hutamwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu ukaenda kuabudu miungu mingine, ukaenda kuisujudia miungu mingine, moja kwa moja unakuwa unafanya zinaa ya kiroho. Na ndio maana Bwana amehusianisha sana katika Kutoka sura 20 fungu la 4, amehusianisha sana swala la wivu na ibada ya sanamu. Na ndio maana anasema kwa kweli hapo hata adhibu tu kizazi cha kwanza, ataadhibu vizazi vinne. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana, tujue kabisa ibada yetu tunaipeleka kwa Mungu au tunaipeleka kwa sanamu. Na tunapozungumzia sanamu, si katika muktadha tu wa zile sanamu ambazo watu wanazipigia magoti. Kuna wakati mwingine unaweza ukaiabudu kazi yako pale ambapo unahitaji kuifanya kazi ya Mungu unashindwa, unakwenda kuifanya kazi yako. Unapohitajika katika nyumba ya ibada unaacha kuja, unakwenda katika mambo yako. Na kwa sababu hiyo ile nafasi ya Mungu inachukuliwa na vitu unavyovitenda, inachukuliwa na kazi, inachukuliwa na watoto, inachukuliwa na mke. Hii nayo ni ibada ya sanamu. Na hivyo Mungu anasema ikiwa sasa haukumheshimu kwa kumpelekea ibada halisi, haukumheshimu kwa kumpa muda wako, haukumheshimu kwa kutegemeza kazi yake, Basi wewe utakuwa unaangukia upande wa wale wanaofanya zinaa ya kiroho, na inaitwa spiritual adultery. Na ndio maana katika hicho kitabu cha Kutoka anasema watu wa namna hiyo wanamtia wivu, na anasema kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Leo basi hatuzungumzia habari ya Sodoma na Gomora, bali tunaendelea kuzungumzia habari ya Misri. Mungu ameongea habari ya Misri kwa sababu Misri inawakilisha watu ambao hawataki kusikia habari za Mungu, watu ambao hawataki kusogea kwenye milango ya kanisa, watu ambao wakisikia mambo ya kanisani wanachukia, watu ambao wanamkana Mungu kwa matendo yao, watu ambao kila wakati wakifanya mambo wanayafanya katika utofauti. Kwa hiyo kitabu cha Ezekieli sura ya 31 akimzungumzia mfalme Farao, anazungumzia habari ya kitu kinachoitwa mwerezi mrefu. Mwerezi mrefu. Neno la Mungu linasema, ikawa katika mwaka wa 11 mwezi wa 3 siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mwambie Farao mfalme wa Misri na jamii ya watu wake, je, umefanana na nani katika ukuu wako? Mungu anamuuliza Farao pamoja na kumkana Mungu. Mungu anasema umefanana na nani? Anaendelea kusema katika aya 3, tazama Mwashuri alikuwa mwerezi katika Lebanoni, wenye matawi mazuri na kifuniko chenye uvuli na kimo kirefu, na kilele chake kilikuwa kati ya matawi mapana. Hapa Mungu anazungumzia taifa la Ashuru, taifa lililokuwa kali. Ukikumbuka kule nyuma tulisoma habari za Hezekia pamoja na Senakeribu ambaye alikuwa akimtukana Mungu wa Israeli. Akatuma barua kwa mfalme Hezekia ya kumtukana Mungu. Hezekia akabeba ile barua akaenda kusimama nayo katika madhabahu ya Bwana, akamwomba Mungu, na Mungu akamtuma kerubi mmoja tu ambaye aliwaua watu 85,000 na kukomesha utawala wa taifa la Ashuru. Sasa Mungu anasema we mwanadamu ambaye unaringia mali sasa unashindwa kuja katika nyumba ya ibada. We mwanadamu ambaye unaringia kazi yako sasa unashindwa kuja katika Mungu wa ibada. We unayeringia fedha ulizonazo, we unayeringia ukuu ulionao. Je, umemwangalia Senakeribu mfalme aliyekuwa tishio la dunia alivyofanywa? Basi na wewe inabidi leo ufikirie usije ukawa kama hivyo. Mungu anamuuliza Farao, unajifanya una kiburi, muulize mfalme wa Ashuru aliyekuwa mwerezi, aliyekuwa mzuri, aliyekuwa mrefu, mwenye nguvu, yuko wapi? Mungu anaendelea kusema katika aya ya 4, maji yalimlisha huyu mfalme wa Ashuru, vilindi vilimstawisha, mito yake ilipita pande zote za miche yake, naye akapeleka mifereji yake kwa miti yote ya kondeni. Bado anaendelea kuangalia kwamba unaweza ukafanikiwa katika maisha haya, ukafikiri kwamba wewe ndio boss katika haya maisha, lakini Mungu anakuambia ikiwa wewe huoni Mungu ni wa maana sasa hivi, nenda kamuulize mfalme wa Ashuru yuko wapi leo. Katika aya ya 5 anaendelea kusema, basi kimo chake kilitukuzwa kuliko miti yote ya kondeni, na vitanzu vyake viliongezeka, matawi yake yakawa marefu, kwa sababu maji mengi alipoyachipuza. Ndege wote wa angani walifanya vioto vyao katika vitanzu vyake, na nchi ya matawi yake. Wanyama wote wa kondeni walizaa watoto wao, na chini ya uvuli wake mataifa makuu walikaa. Huyu ni mfalme wa Ashuru. Lakini kwa nini Mungu anasema hivi? Anamwambia Farao, wewe unayejifanya sasa ni mtu usiyenijua mimi, kamuulize mfalme huyu wa Ashuru, utajua habari zake. Na mimi nataka nikwambie we mwanadamu unayenisikiliza katika wakati huu, we unayenitazama, ni nini kinachokupa kiburi mpaka ushindwe kumheshimu Mungu katika maisha yako? Kama wapo wafalme waliotawala dunia, we umeweza kutawala hata sehemu moja katika kijiji chako, umeweza kutawala eneo katika nchi yako. Je, unaweza ukawa kama mfalme aliyetawala dunia? Lakini Mungu anaendelea kusema ole wao wale ambao wameinuliwa alafu wakashindwa kumuinua Mungu. Ukienda katika aya ya 7 anasema, basi hivyo alikuwa mzuri huyu mfalme wa Ashuru katika ukuu wake, katika urefu wa matawi yake, maana mizizi yake ilikuwa karibu na maji mengi. Mierezi ya bustani ya Mungu haikuweza kumficha, misonobari haikuwa kama vitanzu vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake, wala bustanini mwa Mungu haikuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri.
Na alimfanya kuwa uzuri kwa wingi wa matawi yake, hata miti yote ya Eden ilikuwa ndani ya bustani ya Mungu ilimwonea wivu. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umetukuza kimo chako, naye ameweka kilele chake katikati ya mawingu, na moyo wako umeinuka kwa urefu wake, mimi nitamtia katika mkono yake aliye mkuu kati ya mataifa, naye atamtenda mambo, nimemfukuza kwa sababu ya uovu wake. Mungu anasema ijapokuwa amekustawisha katika maisha yako, Mungu anasema ijapokuwa unaona kustawi ni kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu hukumtambua, anasema ataweka ukomo na atakufukuza kwa sababu ya uovu wa wewe kujitukuza na kusahau kumtukuza Mungu. Hata hivyo, muktadha wa somo hili uko kwa mfalme wa Ashuru na mfalme wa Misri, lakini zaidi inamlenga yule tuliyemzungumzia juzi katika Mathayo, katika Ezekiel sura 28 aliyekuwa akiitwa Lucifer, na wale wote ambao Mungu anawainua na kufika mahali wakashindwa kuelewa, Mungu anatangaza kuangamiza. Napofikia mwisho katika somo la siku ya leo, anasema katika fungu la 12, na wageni watu wa mataifa watishao wamemkatilia mbali na kumwacha juu ya milima na katika mabonde yote, matawi yoa yake yamegeuka na vitanzu vyake vimevunjika karibu na mifereji yote ya nchi, na watu wote wa dunia wameshuka wakitoka katika uvuli wake na kumwacha. Juu ya magofu yake ndege wote wa angani watakaa, na wanyama wote wa jangwani watakuwa juu ya matawi yake. Kusudi mti wowote ulio karibu na mji usijitukuze kwa sababu ya kimo chake, wala usitie kilele chake kati ya mawingu, wala mashujaa wake wasisimamishe katika kimo cha urefu. Naam, wote wanywao maji, maana wote wametolewa wafe, waende pande za chini za nchi, kati ya wanadamu pamoja nao washukao shimoni. Unajua, Mungu anapozungumza habari ya mti azungumzii mti. Unabii wa Biblia unatueleza wazi. Tunakumbuka hata wakati Yohana alipokuwa akifanya kazi, Yohana Mbatizaji alisema shoka limekwisha kuwekwa katika miti na mti wowote usiozaa matunda utakatwa. Tunapozungumzia habari ya mti, tunazungumzia habari ya watu walioko katika dunia. Na hapa Mungu anaonyesha kwamba kuna waliokuwa wakimtumaini mfalme wa Ashuru. Anasema wao nao watashangaa, watakosa kivuli chini yake, nao watamwacha. Na anaendelea kusema kwamba Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile alipotelemka mpaka kuzimu, naliamuru matanga, nalifunika kilindi kwa ajili yake, nikizuia mito yake, nayo maji makuu yalizuiwa. Mungu anasema wale wote ambao amewawezesha kwa nguvu alizowapa, kwa mikono aliyowapa, kwa akili alizowapa, wakashindwa kumtukuza Mungu, Mungu ameandaa matanga yao. Na matanga ya ndugu yangu ni mabaya, sio kama yale ambayo tunazoea kwenda kuona ndugu zetu wakiwa wamekufa alafu tunazunguka kaburi. Haya ni matanga ya kifo cha uzima wa milele katika ile mauti ya pili iliyotabiriwa katika Ufunuo. Ni kuase asubuhi ya leo, hata kama umeinuliwa namna gani, hata kama uko juu namna gani, Bwana anasema wote wenye viburi atawashusha na ataandaa matanga yao. Usalama wa pekee katika siku ya leo, tusiwe na kiburi kama mfalme wa Misri ambaye alimkana Mungu akasema Mungu ni nani. Tusiwe na kiburi kama mfalme wa Ashuru aliyemwambia Hezekia, ni Mungu gani anaweza kunitenda mimi jeuri, kwa maana mimi nimeitenda miungu mingi. Akasahau huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa Israeli. Hawa wafalme wote wawili wamekuwa na sifa ya kufanana. Farao alimkana Mungu na kusema hamfahamu Mungu wa Musa. Senakeribu mfalme wa Ashuru alimtukana Mungu. Katika haya yote yaliwasababisha kuangamizwa maangamizo makuu. Farao aliishia katika bahari ya Shamu, yeye pamoja na jeshi lake. Senakeribu aliuawa na watoto wake baada ya askari wake wote kuuawa, tumaini lake likafa. Na wewe unayetumainia maisha yako, unayetumainia mali yako, asubuhi ya leo sauti hii isikike katika maisha yako, inakuonya. Epukana na kumwona Mungu kuwa hafai katika maisha yako. Ibada iwe sehemu ya kwanza, ibada ya rohoni. Mungu akubariki sana. Karibu tena katika siku ya kesho tutakapokuwa tukiendelea na mwendelezo wa vipindi hivi. Mungu awe pamoja nawe asubuhi ya leo. Naomba unipe nafasi nikuombee. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo la leo.
Tumeona jinsi ambavyo Farao ambaye alikuwa akikukana wewe alivyoishia pabaya. Tumemwona Senakeribu aliyekutukana wewe alivyoishia pabaya. Tuepushe kuwa na tabia kama wafalme hawa ambao Bwana uliwainua wakafanana na mierezi mirefu, lakini wakasahau kwamba wewe ndio umewainua. Mwisho wa siku wakakutenda maovu, na wewe unaandaa matanga yao kwa sababu ya uovu. Na kusi Bwana, mtazamaji anayetutazama asubuhi ya leo, msikilizaji anayetusikiliza katika asubuhi ya leo, ukamuondoe katika hali ya kiburi, ajue namna ya kufuata wewe. Asante kwa sababu ya karama ya uhai uliotupatia. Asante kwa sababu ya uzima wa milele unaotuandalia. Tunaomba utusaidie tuweze kuishi chini ya mapenzi yako kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.